Sababu yote uliyosema ndio shida ya wakazi wa maeneo ya Mleni, Mafuriko na Kongo. Kikubwa wanataka wajue wanalipwa. Kama watalipwa walipwe, kama hawalipwi waambiwe endelezeni maeneo. Lakini pia nimekusikia umesema mwekezaji atarudi kwa ajili ya kufanyiwa tathmini tena upya. Hilo sikulielewa. Sikulielewa kwa sababu waziri mkuu alipotuma na rais alikuja mwezi wa 10. Ili alizungumza wewe ukiwa mwenyeji wa waziri mkuu kule wilaya ya Mkinga, akapewa shauri kama hili, maamuzi yake akasema huyu bwana Hengya awalipe wote waliofanywa tathmini, ajenge kiwanda, awaajiri waliokuwapo kule wote watakuwa mashahidi.
Kwa hiyo kimsingi kilichotokea ni kwamba kuna mwekezaji anaitwa Hengya Tanzania Cement Company alikuwa anahitaji eneo kwa ajili ya uchimbaji wa malighafi ya saruji kwa ajili ya kiwanda cha saruji ambacho kinategemewa kujengwa wilaya ya Mkinga.
Nafasi haba sana. Rai yangu kwa vile tumepata bahati hii, tuitumie vizuri. Maana yangu ni nini? Maana yangu ni kwamba kama utapewa nafasi baada ya yeye kuzungumza anayezungumza, ukipewa nafasi wewe kutoa neno kwake, basi jitahidi ili jambo hilo liwe ni kweli linalotuhusu sisi wote, lisiwe la kwako wewe binafsi, ambalo hilo linaweza likatafutiwa utaratibu wake
Mwekezaji huyo aliomba eneo halmashauri na tulifanya uthamini toka 2017 ambao waliomba eneo ambalo na zaidi ya ekari 900 na waathirika ambao walikuwa kwenye hilo eneo ni waathirika wapatao zaidi ya 700. Kwa hiyo baada ya kukamilisha taarifa uthamini ile rasimu,
liwe ni jambo la jumla, public issue, lisiwe jambo la binafsi.
tulimpelekea yule mwekezaji ile rasimu ili aweze kujikomiti kulipa.
Pengine una jambo lako mahakamani, wewe umegombana na mke wako au mmeo, kesi imechelewa.
Kwa hiyo imepita zaidi ya mwaka mmoja tangia tumempa hiyo rasimu, lakini bado hajaonyesha nia ya kulipa hiyo fidia.
Hilo sasa ni la kwako wewe, si la kwetu sisi.
Kwa hiyo imechukua muda mrefu sana, wananchi wanalalamika hawawezi kuendeleza maeneo yao wakati tayari fidia, tayari kazi ya uthamini imeshakamilika, ni wao tu kuandika barua ya kujikomiti kulipa ile fidia.
Naomba tutumie nafasi hii ambayo ni haba sana, tumeipata, tuitumie vizuri kwa manufaa yetu na kwa manufaa ya yeye kama kiongozi wa serikali atimize lile alilokikusudia. Baada ya kuyasema hayo, na nikiamini mtazingatia, basi naomba nimuinue mkuu wa mkoa nimwalike aweze kuzungumza na ninyi.
Ndio maana mkuu wa mkoa akafanya uamuzi basi wananchi waendelee na maeneo yao, waendelee kujenga ama kujenga au kama ni kulima walime, ile pale mwekezaji atakapokuwa tayari sasa kulipa aje aombe upya.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa heshima na taadhima, karibu.
Ndio swala ambalo limetokea.
Kiomoni oye! Kiomoni oye! Mzizima oye! Mzizima oye! Kwanza, serikali inatambua uwekezaji na serikali ina dhamira ya dhati ya kuvutia mazingira ya uwekezaji, lakini uwekezaji ambao una constrain jitihada za wananchi unakuwa sio uwekezaji unaoleta tija kwa wananchi wetu. Hengya walikuja kwa nia njema, tuliwaleta hapa kwa nia njema, walifanya mikutano hapa, mliowakubalia na mkawapa ushirikiano, wakashiriki kwenye evaluation, wakajulishwa kiwango cha pesa, lakini imechukua muda mrefu juu ya fidia. Kwa mujibu wa wataalamu wetu, ikifika miezi 6 hakuna fidia iliyolipwa, kwanza inaanza kutengeneza riba ya 8% ya kiwango unachotakiwa kufidiwa, na ikienda mbali zaidi inatengeneza mazingira ya kufanya revaluation, kwa sababu inakuwa imevuka sheria na sheria imeweka muda. Wewe ukafanya evaluation leo hapa, ukakaa miaka 10 ukaja na hela zako kusema nifanyie evaluation watu hao, nilitakiwa nilipe milioni 200, milioni 200 hizi hapa, nipeni eneo langu. Kwa hiyo sheria inataka watu wafanyiwe valuation upya, na kwa sababu imekuwa muda mrefu hatoi ushirikiano mzuri, mmekwenda kwa mkurugenzi hakuna ushirikiano, na mpaka leo hakuna commitment kwamba anakuja kulipa lini, na wananchi wanataka kujua lini wanalipwa, wanashindwa kuendelea na maendelezo ya aina yoyote. Serikali ya awamu ya 5 ni serikali sikivu, serikali ya Rais Magufuli ni serikali ya wanyonge. Hatuwezi kuendelea kuentertain tajiri anataka kuja kuwekeza, anatakiwa walipa Watanzania walioko hapa Mzizima na hawezi kulipa kwa wakati, na wananchi tunawazuia kufanya maendelezo. Kitendo hicho sio kitendo cha ungwana na sio falsafa na utamaduni wa Watanzania. Kutokana na sababu hizo, kama atakuwa na nia ya kuja kuendeleza eneo hili, kama atakuwa na agenda ya kutaka kuwekeza, Atakuja kuomba upya. Endeleeni na maeneo yenu, kama mnajenga jengeni. Kama halmashauri mnatakiwa kuja kuyapima maeneo haya, kuyarasimisha kwa utaratibu, njoni mfanye hivyo. Kama ni ardhi iko chini ya kote, ni ardhi iko chini ya halmashauri, njoni mtengeneze utaratibu wa wananchi kupima nyumba zao, wakae kwa amani, wapate hati. Na huyo mwekezaji kama atataka atakuja kuomba upya. Hatuwezi kuwa na wawekezaji ambao wanakaa miaka minne mitano wanakaa wanazunguka, hawezi kuwekeza, hakuna kinachoendelea. Serikali ya awamu ya tano ni serikali sikivu,